Hakuna.
Pole bibi, usilie.
Kila siku kazi ya kulia. Afadhali mwanaume alikuwa anahangaika, anavyohangaika akipata 200, majirani wakija akitupa mate mbele basi. Ndo maisha yangu hayo, mpaka majirani wananionea huruma.
Maisha ya tabu sana kwa kweli, sijui nitaishije hapa duniani. Mungu nisaidie jamani, na maisha ya shida sana kwa kweli. Hata binadamu wenzangu hapa wananionea huruma kwamba hii shida itaishije kwa babu. Mungu wangu nisaidie.
Yaani hatulali usiku, afadhali mchana tunaweza tukapumzika nje, lakini usiku hatulali kwa joto la humu ndani. Usiku mvua inaponyesha kama hii, mvua inaponyesha humu ndani maji inajaa mpaka hapo hapo aliposimama huyu baba huyu hapo, maji inajaa, nafanya nashuka kitandani na yamwagia nje.
Mtazamaji wa DTV, tumefika kwenye ile eneo ambao unaliona hapa, anaishi huyu mama kama unamuona, na mume wake ambaye mume wake ni kidogo ana changamoto kwenye mguu, lakini nakuonesha tu mazingira yao ambayo yako hapa. Hichi ndo chumba ambacho wanaishi humu. Aha. Yani hii ndo nyumba ambayo wanaishi humu, lakini ni kichumba kimoja tu ambacho mazingira yake si mazuri. Nitakuonesha pia kwa ndani, lakini najaribu kukuonesha kwa nje. Kwa wanaona hivi ni udongo tu umezungushwa hapa nyumbani, kwa tunapoona ni udongo tu hivi, eneo lote hili limezungushwa. Hili ni ka jumba tu kama unakaona haka kajumba kao kote hapa. Kuna wao eneo naliona hili limezungushwa tu udongo, naliona hili lote lote eneo lao inakujaribu kukupitisha na kukuonesha vizuri. Hili lote eneo lao hili, unaona lote eneo lao hili. Kwa hiyo hawa wazee wanaishi humu na bibi ndo kama namuona yuko hapo nje, lakini hiki ndo mazingira ya choo chao. Kama unaona hiki hapa kimezungushwa tu malailoni, na hapa ni goba goba, lakini choo chenyewe ndo hiki hapa kama unakiona. Hiki kumewekwa tu mabati na kumewekwa na ndoo, mabati na ndoo, ina maana shimo la kunani pale ni ndoo, kwa maana hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna hata shida. Yaani kuonesha mazingira ya ndani mazingira ya ndani kama unayaona humu ndani jinsi kulivyo, ambao nilikwambia nitakuonesha. Unaona huko jinsi hivi ndivyo kulivyo humu ndani. Unaona mazingira humu ndani yalivyo. Umeona hii nyumba bwana ndio hivyo. Cha kwanza mimi nanifikia kwenye nikisimama hapa kwa urefu wangu mimi kama mnanijua naligusa bati. Kwa maana ni kafupi kafupi kafupi, lakini kama unaona hii nyumba hivyo jazana hivi vitu huku, vitu kama unaona hii ndio imejazana vitu vyote hivi, yote unaviona hivi. Lakini yote kwa yote tu ndugu zangu, hawa watu ambao nawaleta hapa kupitia DTV tuendelee kuwa support. Mzee mwenyewe nilikuwa nazungumzia ni huyu hapa ambaye ana matatizo ya mguu wake. Kwa hiyo nitaenda kuongea naye, tutajua historia yake ilikuwaje mpaka kufikia kwenye maisha kama haya. Lakini nimeonyesha mazingira yote jinsi yalivyo, nyumba yao ilivyo, nimewazungusha nyuma, nimewapeleka chooni, nimeonyesha humu ndani jinsi kulivyo. Lakini kama unaona mimi nikisimama hapa, bati hili hapa, umeona? Yaani hapa nimesimama bati naligusa, ina maana nyumba ni fupi, ni fupi, ni fupi sana. Unaona ni chumba kimoja tu, mzee yuko na mke wake na kitanda chao ndo hiki hapa. Lakini humu ndani tunasema ni nyumba hii, ni store hii, ni kila kitu humu. Kwa hiyo yote kwa yote tutaangalia story yao na tutajua nini hasa ambacho wanakihitaji. Kama tutaweza kuwasupport basi unaweza kurusha chochote kitu kwa ajili ya kuwasaidia Wazee hawa. Mtazamaji wa DTV, leo nimefika maeneo ya Goba huku panaitwa Mpakani. Na lengo la kuja huku ni kuja kwa ajili ya wazee wangu ambao mara kwanza nimekuonesha mazingira ya maisha ambao wanaishi hapa, nimekuzungurusha huko nje, umeona kabisa mazingira yote, nimekupeleka na chooni, nimekuja nikakuingiza pia ndani, umeona mazingira yao yote ambao wanaishi hapa. Yote kwa yote, watu ambao wanawaleta hapa kupitia DTV wanahitaji msaada mkubwa sana. Kwa wewe ambao unatutazama hapa, unaweza kuendelea kusupport watu wote ambao wanawaleta hapa kupitia DTV ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, unaweza kusupport. Hicho ulichokuwa nacho wewe ni kidogo sana unachokiona kwako, lakini kwa ndugu zetu ambao wanaleta hapa kupitia DTV ni kikubwa sana. Kwa hiyo wewe ambao unatazama hapo, usiishie kutazama tu. Unaweza pia ukaendelea kusupport watu ambao wanaleta hapa kupitia DTV. Nitaenda kuongea na bibi na babu kujua ni nini hasa ambacho kiliwasibu mpaka kufikia kwenye maisha kama haya, kwa sababu nasikia kula yao na kila kitu hiko inategemea sana kwa majirani, na umri wao ni mkubwa kwa sasa hivi walivyo hapa, na hata utafutaji wao pia unakuwa ni wa shida kutokana na maisha ya Dar es Salaam yalivyokuwa ni magumu na watu wote ambao mnaelewa sasa hivi. Kwa hiyo ina maana hata utafutaji wao ni shida. Kwa hiyo tega sikio lako kusikiza kwa makini, lakini ukiguswa na chochote usiache kusupport hii familia, inahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwetu. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Sijambo.
Utanisamee kwanza, nakaa kwenye kitanda chako hapa. Najua na mazingira hapa nyumbani kidogo hayaruhusu.
Ndio. Ndio.
Vipi, unaendeleaje?
Naendelea hivyo hivyo, sijambo ya hivyo hivyo. Maisha yangu naitwa Salima Mustafa Ibrahimu.
Unaitwa nani? Una miaka mingapi?
Miaka maana nimezaliwa mwaka 64.
64. Nilikuwa na miaka 70 kama miaka 70, 70. Zaliwa 64 kwa kama miaka kama hivi 70, 60. Miaka 60. Natoka miaka 60. Haya bwana. Sasa bibi, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Nimezaliwa wa Mtwara, Masasi,
Mtwara, Masasi. Kwa hiyo ina maana tunasema Makonde.
Makua,
Makua. Sawa, kuna shida. Na una watoto wangapi?
Makua. Na watoto watatu,
Watoto watatu.
wa kiume wawili, wa kike mmoja.
Na ambao wenyewe wako wapi watoto wako?
Wako Mtwara, Masasi huko.
Wako Mtwara. Wa kwanza na miaka mingapi?
Watoto wa kwanza mwaka 80, wa pili mwaka 84, wa mwisho huyu ndo wa kike huyu mwaka 86.
Wako huko Mtwara, si ndio? Sawa, kuna shida. Bibi bwana, nimekuta una changamoto nyingi sana.
Changamoto.
Nataka unipe historia, ilikuwaje mpaka kufika huku, mpaka kuja na maisha kama nihadisie kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Nilitoka Masasi, alinichukua mamangu mdogo, akasema twende katafute na we maisha, ndo nikaja hapa.
Mwaka gani hiyo?
Mwaka ulikuwa kwenye 60, isivyokuwa kama kwenye 63 ile sijui 93,
93 60 93.
93.
93.
Okay.
Basi nimekuja huku nikawa changamoto, najua tena nyumbani, ndo nimekuja huku ikawa nahangaika hangaika hivyo hivyo, nikaona pamezidi, ngoja nifanyaje, nahangaika huku huku kufanya fanya biashara zingine ndogo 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 ndogo, nikapata kieneo kama hiki hapa. Sasa changamoto nilivyofika hapa ndo hakuna nini wala nini wala nini, ni shida.
Ulikuwa unafanya kazi gani kwanza?
Nikiuzauza karanga na mboga mboga.
Okay.
Nilikuwa nauza karanga, mboga mboga. Basi ndo maisha yangu hayo mpaka hii. Ndio nakuwa sasa naomba mashamba nipeni kidogo nilime, wananipa, ndo napanda panda kama kuna mboga mboga kidogo napanda panda, ndo inanifikisha mpaka leo hivi. Lakini changamoto ninayo, majirani wananisaidia, tukipata chochote navyoona kama hivyo anafanya bwana huyu vibarua, akilimalima na yeye akiambiwa kusema jamani mwenzenu ndio hivi. Kwa hivyo ndo anachukua anompa tofali 50, anompa 30 matofali, ndio hivyo mnaona tunaenda maisha hayo. Ndani humu maji yananiingilia ndani humu maji. Basi kila siku nasema yani Mungu, sijui ni mimi tu ndio ulioniona maisha kama haya, hakuna cha raha hata kidogo.
Use.
Maisha yangu ya ziki hivi ninavyoona milango hizo.
Zinaliwa nchwa, tunakwenda wapi kutengeneza kupigilia pigilia hivyo mnavyotuona maisha yetu haya. Hatujui raha ya kusema sikukuu wala nini wala nini, hakuna.
Pole bibi, usilie.
Kila siku kazi ya kulia. Afadhali mwanaume alikuwa anahangaika. Anavyohangaika akipata 200, majirani wakija akitupa matembele basi. Ila huwezi kusema siri ya mwanaume. Ndo navumilia kwa kuwa umeolewa. Ndo maisha yangu hayo. Mpaka majirani wananionea huruma.
Pole sana.
Asante.
Pole sana bibi yangu. Pole, pole sana. Naamini chozi lako halitaanguka bure. Kuna watoto hapo wanakutazama, ndugu zako wanakutazama. Pole sana bibi yangu. Pole, pole, pole sana.
Asante.
Sasa bibi, nataka nijue hili eneo wewe ulinunua mwaka gani hapa?
Nimenunua mwaka wa 6.
Mwaka wa 6 sasa hivi tangia umenunua.
Naishi humu na maji yakija yananiingilia na yatoa nje.
Hii ndio sehemu yako ya kwanza wewe kupanga hapa?
Ndio kupata.
Kwa maana ulikuwa unaishi wewe na mume wako tu, si ndio? Na huyu mzee umefunga naye ndoa?
Nikiishi mimi na mume wangu. Ndoa, wa ndoa.
Na ndio mwenye wale watoto pia?
Ndio mwenye watoto.
Wale watoto watatu?
Watatu wale.
Sawa. Sasa bibi yangu, kuna mabiashara yako kubwa unaifanya ni ipi?
Biashara. Mimi nilikuwa mboga mboga na karanga. Lakini kama chochote kama wakinisaidia nitaangalia kitu gani cha kwa haraka kutupa kula.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi umeacha kufanya biashara?
Kwa kuwa ilikuwa mvua mvua na mboga mboga hizi, ikawa na huyo alivyoumia, maana yake nilikuwa na huyo choo humo ndani kila kitu. Ndo akaniambia wenzangu, sasa utanisaidiaje mzee? Na ule msingi ndo tuliokula. Msingi wenyewe ulikuwa kama nikipata 10,000. Ndo nahangaika, ndo kama hivyo majirani wananisaidia.
Sasa bibi, kula yako ya asubuhi mpaka jioni ipoje?
Hakuna chakula cha jioni unavyomwona hata mwenyewe huyu. Yaani hapa sijui futari tutapata wapi, ndo kama hivyo ninavyokuambia hivyo, labda unawaomba majirani kama wakiona huruma ana mboga, chuma kisamvu na chuma, basi naponda na nakula, namwambia ndo maisha, tufanyaje? Tunaweza kubugia tukakaa, kwa kuwa unafunga Ramadhani, nachukua maji unakunywa.
I see. Kwa maana wewe haswa unaishi kwa nguvu za majirani, si ndio?
Naishi mimi hapa kwa nguvu ndio za majirani. Kwa sababu gani? Kama naye amepanda visamvu na mimi na kisamvu changu kidogo nilichokiona iko hapo. Kwa hivyo nashukuru hivyo hivyo, nifanyaje sasa, nitaenda kufanyaje?
Kipindi cha Ramadhani kabla hajaingia ulikuwa unaishi, yani kula yenu asubuhi ilikuwaje mpaka jioni?
Hakuna.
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 Ulikuwa mnashinda na njaa.
Tunashinda, yani tunashinda. Sikudanganya, ndio maana kisa ya kusema mimi tufunge tu kwa sababu tumeanza maisha haya muda ya kushinda na njaa muda.
Ya kufunga na njaa.
Basi ndio hivyo ninavyoniona kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ananiona. Namuomba Mwenyezi Mungu tu.
Kwa ina maana leo mnafuturu nini?
Leo tunachofuturu sijui. Siwezi nikakudanganya, sielewi.
Uelewi. Kuna siku inafika hamfuturu kabisa, mnakunywa tu hata maji.
Yaani mpaka majirani hao. Yaani kuna siku tunakaa, unaweza ukapata kuni kama hivyo, ukipata kuni unajua tena utafanya nini, kwa sababu na mtu mwingine unajiuliza, ndio majirani wanaweza kukupa sasa kila siku wafanye kazi. Kwa hivyo wanajisikia aibu sasa. Siku lingine wanasema twende tulale, kwa kuwa watu wazima tulale tu ni aibu.
Kuombaomba kila saa.
Kuombaomba huko kila saa.
I see.
Tunavumilia, Mungu mwenyewe ndo anajua.
Maisha hayo yote ya bibi ambayo unapitia hapa yanakufundisha nini haswa?
Haya maisha yanopitia hapa Yananifundisha kusema hakuna mtu anaotaka nani ufukara kama umasikini. Kila mtu anapenda nini? Raha. Anapenda alichopata chochote, unashukuru Mungu. Hata ikawa kidogo unashukuru Mungu. Lakini maisha kama haya si mazuri kwa binadamu sisi, kwa sababu Mungu alitoa kila siku ule, kila siku ule tumbo. Sasa kwa maisha haya tunaoendea haya yanakuwa si mazuri. Binadamu unashindwa, unaweza ukakutwa nzoga humo umelala, inakuwaje?
Hapo umezungukwa na nyumba nyingi nzuri za kisasa. Ukitoka ukiangalia nyumba yako, ukiangalia na umezungukwa.
Naona ndo nalia kila siku, silali toka nimeingia nyumba hii, silali. Mwenzangu huyu ndo hivyo, na mimi ndo kabisa. Hapa mimi siwezi nikasema nini navunja ndoa yangu, lakini namwambia mimi yani mazingira ya kusema kama ndo hivi, wenzangu naona kila siku huku wanafurahi. Haya hata si bila sikukuu wanafurahi, wanalala pazuri, lakini mimi mvua ikija mvua, jua langu mvua langu. Mimi hapo pananiuma sana. Naona kama duniani hapa mimi tu ndo niliozaliwa kwa shida kama hii. Maji yananiingilia humo mpaka majirani wanajua kabisa maji. Jamani, Yanatoboa humo kwa sababu si maji haya.
Maji yanaingiaga ndani.
Yanatoboa kwa mwenye kiwambaza ya udongo, kwa sababu nyumba ya udongo.
Ya udongo.
Kwa hivyo yanatoboa ndani kwa ndani ndio yanatuingilia humo ndani. Kwa hivyo ndio hivyo tena kila siku haya ndio naona shimo hilo hapa alivyosimama huyo baba. Unyenyevu mpaka huu hapo maji unaona. Ukija akija maji basi unasimama hivi, nasimama langoni.
Mvua upepo ile.
Sema inaweza hii nyumba ikatu nanilia.
Ikadondoka.
Unavyoona miti hizi tumewekaweka kushikiza kwa sababu imeliwa nchwa nyumba yote hii. Imeliwa nchwa, mbao hizo zimeliwa, lango ndo kama huo hapo unaliwa mchwa. Ndio inachoniumiza mimi sana.
Pole sana. Ombi lako ni nini kwa watu ambao wanakutazama hapa kupitia DTV? Wana.
Ombi langu mimi mwenye moyo chochote alichokuwa nacho anaweza akanisaidia, kwa sababu maisha haya hakuna anopenda kwa maisha kama haya ya shida. Sisi tupo kama hivi, wanatuona wenyewe maisha yetu haya. Kwa hivyo watusaidie, tunaomba hivi binadamu wenzetu, watusaidie, mwenye kupata 500, 200 atusaidie.
Haya, sawa, hamna shida. Mtazamaji wa DTV na nimemsikia bibi hapa, nimeongea naye kwa kirefu sana, kikubwa haswa anachohitaji ni msaada. Mazingira humu ndani kwake nimekuonesha, lakini ukiangalia hata actually ya sehemu ya godoro hili ambapo bibi yetu analala, unaona hivi. Bibi, na maana huna hata shuka.
Sina hapa shuka, naona hata aibu kusema nimeweka chooni pale nani, naona aibu, sina shuka.
Shuka huna.
Kama hivyo wanavyotuangalia, hatuna nini, hatuna nini.
Hivi chooni pale umeweka nini pale? Ni nini ile?
Manailoni yale.
Manailoni. Ile la ya sehemu kama ya sinki ya choo ni nini ile?
Ile ndio choo ile.
Ni umezungusha na nini pale kwenye ile sinki?
Nimezungusha yani dambala, ndio hilo lilikuwa la shuka lile.
Kwenye choo.
Kwenye choo. Dambala lile.
Mtihani, mtihani. Mtazamaji wa DTV unaona kama hivi bibi yetu shuka lake hili hapa unaona shuka yenyewe ndo kama ile. Shuka lenyewe ni hili moja na hii si shuka. Yaani ni kitambaa cha meza ndo bibi amekifanya kuwa shuka. Jamani, wewe ambao unalala sehemu nzuri, unakaa maisha mazuri, ukiamka asubuhi unapigwa na kiyoyozi, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Haya maisha huwa Mungu anampa kila mtu kwa wakati wake, lakini yote kwa yote tunaomba watazamaji, wewe ambao una uwezo wa kusupport hii familia, isupport chochote kitu. Umeona hata mazingira ya bibi ya mavazi yake ukiyaona kidogo hayako sawa. Kwa hiyo kiukweli bibi anahitaji msaada na ni msaada mkubwa sana. Ukiangalia humu ndani bibi alisema maji yanaingia, umeona huku chini. Huku chini unaona haya, huu ni mchanga tu, huu ni mchanga wa nje kote, huu ni mchanga. Umeona hivi.
Ndo kama alivyosema, hii mbao ndo kama hizi zinaliwa na mchwa, na huu ni udongo tu ambao ameweka. Kwa ina maana maji hata akitoka huko juu yanatoka chini, yanapita huku chini. Kwa ina maana maji yote yanatokea huku chini kama chemchem, kwa sababu chini hakujawekwa chochote. Kwa huku chini kumewekwa mchanga. Na bibi, humu ndani ulijaza mchanga?
Nilijaza mchanga kwa ajili ya nini? Kujihifadhi, kusema maji yale yanavyokuja. Kwa sababu na mimi unavolala usingizi unakuta maji hapo ndani, lazima ndo nachota mchanga nauweka kama wa akiba. Yanavyonikuta maji kusema na miguu hizi zinaweza kuisha na nani na maji vidonda, ndo hayo mnaoona viroba hayo.
Kwa maana wewe mchanga si unatumia kunyonya maji.
Ndo namiminia miminia viroba mnazoziona nimeziweka hizo hapo kwa ajili ninanyunyuzia nyunyuzia pae pakavu, alafu nipulize moto na kuni.
Sasa mvua bibi, uhali wa hivi, mvua ikinyesha mnapikaje pikaje? Na humu ndani hiki chumba unakiona?
Ndo nakaa pale mlangoni pale huku mvua, nakaa hapa mlango wa chumba hiki hiki pale alipokaa yule dada yule.
Mlangoni wapi? Hiki. Sasa unapikaje na hii na unapika kutumia ni?
Napika kutumia kuni, kuni hizo hapo ndo napika na jiko hilo hapo hilo la kuni hilo ndo napanga hilo.
Kuni. Hilo la kuni. Mtazamaji, kama unaona hapa, bibi akikwambia anakaa, inamaanisha anakaa hapa. Kwa ina maana hapa kama unaona hivi, mvua inanyesha, ina maana chumba hiki hapa kupo hapa, anapikia kuni.
Nakaa huku mvua inanyesha.
Jamani, mtihani Mwenyezi Mungu walai. Kumuomba sana Mungu aise. Haya bwana, yote kwa yote ndugu zangu watazamaji wa DTV, tuendelee kusupport hii familia. Nadhani nimeongea na mama hapa kiufupi na kiuzuri zaidi, ametuelezea mambo mengi haswa. Sasa hivi tunaenda kuongea na mzee wangu hapa, baba mwenye nyumba, baba yetu hapa. Atatuelezea situation yake ilikuwaje, na yeye atatuzungumzia maisha ambayo anaishi hapa ni maisha gani haswa, changamoto zake ambazo anazipitia hapa katika hii nyumba, imradi tu bibi huyu au mzee huyu tuweze kupata mwafaka wa hii familia kidogo. Ngoja nikae hapa. Subhanallah. Mazingira kidogo ya nyumbani hapa si mazuri hata kwenye kukaa. Mzee, shikamoo.
Naam. Marhaba.
Vipi hali?
Ona salama tu.
Mzima wewe?
Mzima tu.
Uko poa eh?
Niko poa.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Kirua Athmani Lukindo.
Kirua Asmani Kilindo.
Lukindo.
Una miaka mingapi?
Na miaka 70.
70. Ni mzaliwa wapi?
Ni mzaliwa Tanga.
Tanga. Tanga sehemu gani?
Tanga sehemu moja inaitwa Maramba.
Maramba.
Wilaya Muheza, tarafa Maramba.
Maramba, wilaya ya Muheza.
Tarafa Maramba.
Tarafa Maramba. Usiye kuisikia Maramba.
Maramba. Maramba ipo.
Ipo. Wilaya ya Muheza.
Wilaya Muheza.
Njia kama unaenda
Njia kwenda Mombasa, Horohoro.
Horohoro.
Mombasa, Horohoro.
Horohoro.
Oh. Sasa ile ni wilaya, ile si Tanga sio?
Sasa hivi ni wilaya.
Ni wilaya ya Maramba.
Wilaya Maramba.
Ndio kule Maramba mawili.
Siku
Maramba nani kule?
Maramba kule kabisa
Maramba ya Tanga.
Maramba ya Tanga.
Unaingia Tanga mjini.
Tanga mjini.
Unaingia barabara kwenda Mombasa.
Mimi kwetu Muheza.
Muheza.
Muheza Tanga.
Si ndio njia ile ile ya kwenda nani?
Sasa Muheza ile Muheza ni wilaya Muheza, tarafa ya Maramba, kuna tarafa inaitwa Maramba.
Tarafa Maramba. Sawa, hakuna shida. Yote kwa tulikuwa tunataka tujue tulivyotembea Muheza, nikasema ni mtu wa nyumbani kabisa.
Sawa sawa sawa.
Sasa mzee, pole kwanza na changamoto zote unazopitia hapa.
Asante sana. Nashukuru kwa changamoto hii niliyoipata. Hii changamoto kwa kweli nasikitika sana kwa umri niliokuwepo nao. Mimi niliumia mguu kwa kuteremka kwenye mti wa mkorosho kwenda kukatakata matawi ili mke wangu apate kupikia. Lakini ikawa sasa nikateleza, nikaanguka chini, nikavunjika mguu. Huu sasa ni mwezi wa 3. Mguu bado unanisumbua. Natamani mguu bado unanisumbua, natamani nipate senti niende nikatolewe pio pio. Kwa kuwa hata nilivyokwenda hospitali kwenda kupeleka huu mguu nilikuwa nimesaidiwa na majirani niliokuwepo nao, ndio wakanichangia changia, ndio nikapata hela ya kwenda kutibiwa, kuweka hili kopa.
Kutibiwa mguu.
Lakini sasa natakiwa hili kopa niende likafanye nini, wakanitoe ili waangalie maendeleo yangu. Lakini muda wake ushafika kutoa pio pio, natamani natakiwa uende ukatolewe tarehe 14 wa mwezi huu.
Kwani muda wake umefika kutoa pio pio?
Nikatolewe pio pio angalie hali inavyoendelea.
Oh.
Pole, pole. Na ulikuwa unajishughulisha na nini mzee wangu?
Mimi nilikuwa sijishughulishi na nini, kazi yangu kama alivyozungumza mama ni vibarua tu. Sina kazi ya kuajiriwa. Sina kazi yoyote ambayo ya kujenga. Sina. Kunapokucha asubuhi naamka, kisikia mahala pana kibarua nakwenda kuomba, naenda kufanya kazi.
Kibarua cha nini sasa?
Cha kulima.
Cha kulima. Kwa ina maana ulikuwa na kwenye kulima lima, si ndio?
Lima, kwenye kulima lima.
Hebu ninataka unielezee maisha mnaishi hapa nyumbani, maisha aina gani?
Maisha yanayoishi hapa nyumbani kwa kweli ni maisha ya tabu. Kama unavyoona hiki kibanda hiki. Jua linapowaka unatamani roho itoke kwa jasho la humu ndani. Si mchana, si usiku. Yani afadhali ya mchana unaweza kusema nitoke nje kidogo nikapunge upepo. Lakini usiku huwezi ukatoka usiku. Lakini hilo jasho mwili wangu wote unakuwa unaloa. Mama huyu mwili wote unakuwa unaloa. Yaani huyu mama hapo ukimsema, nikisema ufungue nguo hiyo angalie mwilini mwake utakuta mipele imejaa na tumboni mwake. Yaani hatulali usiku, afadhali mchana tunaweza tukapumzika nje, lakini usiku hatulali kwa joto la humu ndani. Usiku mvua inaponyesha kama hii mvua inaponyesha, humu ndani maji inajaa mpaka hapo hapo aliposimama huyu baba huyu hapo, maji inajaa, nafanya nashuka kitandani na yamwagia nje. Kwa jinsi maji yanapoteremka kule huko nje kuingia ndani huko. Nasikiliza mvua inapoendelea, yanaingia tena maji, wanatoa tena nje, basi inakuwa kazi hiyo hiyo mpaka mvua inakatika.
Sasa nataka nijue wakati kipindi Ramadhani haijaingia, ulaji wenu hapa nyumbani ulikuwaje?
Ulaji wangu kwa kweli hapa nyumbani nilikuwa nafanya vibarua, nikipata 2000, nikipata 3000, nakuja nyumbani nampa mama, naenda kuchukua nusu ya unga na dagaa nachemsha, tunakula. Na dagaa hayana mafuta, hayana kitunguu wala nini. Kwa kuwa 5000 utachukua unga, utachukua mafuta, hamna kitu, inakuwa inaisha ile 5000. Kila siku ndio ikawa ndio kazi yangu hiyo ya kutafuta vibarua.
Pole bana, pole pole na changamoto ambazo unazopitia. Pole sana. Majirani watu aina gani kwako?
Majirani ni hawa watu walionizunguka hapa karibu na mimi, ndio wanaonisaidia.
Kusaidia. Huwa unajisikiaje ukitoka, kama unatoka ndani unaona joto kubwa? Yaani ndani unakaa ndani uelewi, unatoka nje unakuta nyumba kubwa nzuri, madirisha mazuri zimekuzunguka. Unajisikiaje?
Kwa kweli mzee wangu, kichwa kinakuwa kinanijaa huzuni. Nasikia kwamba mimi na maisha gani, ni afadhali tu niondoke duniani kuliko kukaa na maisha ya tabu namna hii. Najisikia uchungu sana kwa kweli. Najisikia uchungu sana.
Ombi lako ni nini hasa kwa watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Ombi langu kwa kweli, ninaomba wanaonitazama kwa sasa hivi ninaozungumza, nina maisha magumu sana. Nina maisha magumu sana. Naombeni ndugu zangu wanisaidie. Kama kuna chochote nimalizie ile banda langu nililoanzisha hapo nje. Ndio kitu kikubwa kinachoniumiza.
Pole mzee.
Maisha ya tabu sana kwa kweli. Sijui nitaishije hapa duniani. Mungu nisaidie jamani. Na maisha ya shida sana kwa kweli. Hata binadamu wenzangu hapa wananionea huruma kwamba hii shida itaishaje kwa babu. Mungu wangu nisaidie.
Basi mzee wangu. Sasa leo kama usiku mnafuturu nini?
Leo hatuna cha kufuturu mzee wangu. Hakuna cha kufuturu, maanake hata majirani wenyewe pia wanaomba wapate ndio wanikatie mimi wanisaidie. Lakini kama hawana uwezo ukawalaumu kwamba kwa nini sijasaidiwa leo.
Saidiwa leo.
Mzee wangu kwa kweli siwezi nikasema asilimia 50 na 50 kwa 50. Sina nitakachojua kwamba nitakula nini mpaka saa hizi.
Pole sana. Mtazamaji wa DTV, na nimemsikia mzee hapa, nimeongea na mama. Maisha yao ni magumu sana. Magumu magumu sana, ambayo yani sio siri, natia huruma sana. Kama mzee anavyokuhadisia hapa, ikifika usiku kulala kwao ni shida. Yani joto, yani mchana ndo shida pia. Yani kwao hakuna la.
Ukiwaza nyumba hivi, ukiwaza mvua hizi ambazo zinazoendelea Dar es Salaam, nadhani mnaona, yani ni shida, ni shida. Yote kwa yote wanahitaji support yao. Support ambayo wanahitaji yetu kubwa sana ni kutoka nyie kupitia DTV. Kama watu watasapoti, labda wanaambia mzee umeanzisha ujenzi eh?
Nimeanzisha ujenzi hapo nje.
Na ndio hichi ninayoiona hapo eh.
Hapo yani bado kumalizia tu.
Bado kusaidia.
Nisaidie tu.
Na umeanzaje ujenzi kwa msaada wa watu?
Kwa msaada wa watu wakinipa shilingi 2000, 3000, 4000, naweka 2000, 2000 naweka, nikipata 20,000 nachukua tofali najenga.
Hasa hakuna shida, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naweza tukafanikisha. Mna simu?
Simu sina, ila baki kama kutakuwepo na uwezekano wa kunisaidia, huyo mama anaweza kamtumia, anaweza akanipa bila tatizo lolote.
Na bibi pia ana simu?
Pia bibi ana simu.
Wote hamna simu?
Wote hatuna simu mzee wangu kwa kweli.
Hamna simu. Sema mtihani. Hakuna shida. Basi sawa, mimi kwa leo nitaachia hela kufuturu hapa ambayo itawasaidia ndani ya hizi siku mbili. Hii mzee wangu shilingi 20,000, sawa? Hii itawasaidia. Sawa eh? Mama, chukua hiyo, mzee anakupa hiyo shilingi 20,000, sawa? Itawasaidia. Mtaenda mtanunua futari leo, mle futari hata kidogo vizuri, na usiku pia mle daku. Sawa eh? Naamini watu ambao wanawatazama hapa kupitia DTV kama wakiguswa na chochote watatusapoti kwa chochote, sawa?
Aya, asante.
Msio na huzuni. Mimi nipo, kama nimekuja nifanyeni kama mtoto wenu, sawa? Mimi naamini kila kitu kitawezekana, hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Nyezidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu afungulie milango ya riziki. Leo mkipika, mkikaa, endeleeni kuomba. Mwenyezi Mungu naomba tubariki watu wote wanaenda kutuona waweze kutusaidia, kutusupport kuweze kutatua haya matatizo yetu, sawa?
Amina.
Sawa, njoo basi hapa nje unioneshe ili eneo lako. Mtazamaji wa DTV, tunaenda nje kuliona eneo la bibi yetu hapa. Kalione na nioneshe ni sehemu gani na sehemu gani ambao wamefikia. Inaonesha hii ni chumba kimoja na seble, si ndio? Chumba kimoja na seble ambao chini wamejitahidi hata hivyo, chini wameweka mkanda. Inaonyesha wameweka kabisa mkanda chini. Sehemu yao ndio hii kama unaiona ni hii hapo ambao unaiona mtazamaji wa DTV. Hichi ni chumba kimoja na seble, ni chumba kimoja na seble ambao unakiona hapo. Kwa ina maana hii tukimalizia hapa inakuwa ni vizuri hasa, na madirisha mawili kwa unaona hapo. Huku unaona kozi zishapigwa. Ina maana hapa ilikuwa ni kupiga tu, kufunga lenta na kumalizia kozi tatu. Na huku bado kozi moja. Bado kozi moja alafu kufunga lenta, bado kozi moja kufunga lenta. Kwa hiyo yote ambaye ataguswa ataniambia Fabi bwana, mimi nataka nimalizie nyumba ya wazee. Ataniambia bwana Fabi, kamalizie ile nyumba ya wazee hawa hapa, mradi tu waweze kupata sehemu nyingine ya nzuri ya kukaa. Nadhani historia ya maisha yao mmesikia yote. Kwa hiyo nawasihi mtazamaji wa DTV tuendelee kusupport watu wote ambao wanaleta kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka.